By the way, mkiangalia hata nyinyi wana media, maisha imekuwa ngumu. Ile sukari tulikuwa tunanunua kwa enzi ya Uhuru na 250, it is 470. Unga imetoka 160, imefika 260. Ndio hiyo token ya 100 nikiweka kwa hii nyumba haiwezi maliza one day. Unanielewa? So hakuna mtu Raila anaambia aende kwa maandamano. Ni watu wanajitolea kwa sababu ya shida zao. Wakenya wamefinyiliwa and Kenyans need to raise a voice. So when Baba comes with "we are doing this", sisi ni kumuunga mkono kama vijana wa Kenya kwa sababu tunataka nchi yetu ikuwe poa, and especially me, a young leader, nataka nikitetea demokrasia ni ensure ule mamako pale Korogocho, ule mamako Mathare, ule mtu anaweza pata 200 a day, 300 shillings a day, at least mtoto wake atapata kitu ya kukula. Huyo mtu atalala njaa. Cause tuangalie ukweli, tuseme watu wa media, ile kibarua kubwa sana Mkenya wa kawaida mwenye hajasoma anaweza pata, anapatanga kibarua ya 500 shillings, 300, ama ikienda sana on a good day 800. Surely sukari ndo imepanda, unga imepanda, huyu mtu ako na watoto, ako na rent, atajisaidia aje? So we need to raise our voice irregardless, hata kama baba, by the way, wacha niwaambie, saizi hata Raila akienda akae kwa nyumba yake Karen, sisi tutatoka nje, kwa sababu maisha ya Wakenya, it relies on the hands of the youths of this country. Baba amezeeka, in 10 years time atakuwa ameretire, sisi ndo tutaachiwa nchi. You want to tell us tuta witness tukikuja kufinyiliwa tuseme tumenyamaza juu baba yuko, baba ameretire? Hapana. Sisi hata kama Raila leo hii atakaa kwa nyumba yake, kama Wakenya tutatoka nje, tuende tuambie wananchi, tuende tukatetea haki zetu, tuende tukadai tulichoahidiwa wakati wa election. During campaign period, mimi nilikuwa naona Ruto akizunguka all over the country, anasema mimi nitasimamia mtoto wa hustler, nitashughulikia mama mboga, mtu wa bodaboda nitamshughulikia, hii na hii nitashughulikia. But at the end of the day, huyo mtu wa bodaboda ndio hana chakula, huyo mama mboga ndio hana chakula. So hatuwezi nyamaza. And as a young leader, I have to get out. And in fact next week, si maandamano ni Wednesday, Thursday na Friday, mimi nitakuwa mstari wa mbele. I will be there and I'm urging all the youth of this country, get out in large numbers. Because if we won't stand out, if we won't stand with our country, my friend, things are going to be worse. And the moment you realize somebody is a dictator, you don't baffle a big dictator with intelligence. You baffle him with bullshit. That's what you do.
Okay, but Brenda,